Wananchi wanaoishi mabondeni jijini Dar es Salaam wameonyesha wasiwasi wao wa kukumbwa na mafuriko na magonjwa ya milipuko kufuatia mvua kubwa zinazotarajiwa kuanza wiki hii katika mikoa ya Pwani kufuatia taarifa za mamlaka ya hali ya hewa. Wakazi wa bonde la Mwananyamala jijini Dar es Salaam wamezungumza na Channel 10, wamesema hofu hiyo inatokana na kutokuwepo kwa miundombinu ya kuondolea maji taka katika makazi yao, ambapo mabomba yanayomilikiwa na DAWASA hayafanyi kazi.
Hivi viongozi au wananchi wenyewe tuweke mitaro ya kuweza kupitisha maji yakaenda katika mkondo mfereji mkubwa kwenda kumwaga maji, sababu kama hivi inakuwa ni hatarishi hata kwa watoto. Njia hapa na vitoto vidogo kama hivi vinakuwa usumbufu kupita, inakuwa na njia afu inakuwa ni maji mchanganyiko.
Serikali kama upande wa serikali wafanye mambo ya wana kwamba watufanyie tupate maji ya bomba. Wananchi tunapata tabu yani. Maji ya bomba tunapata mbali sana. Kutoka hapa mtu anaweza kwenda kutafuta maji Mkwajuni huko.
Na isitoshe barabara yetu tunahitaji itengenezwe kwa sababu miaka mingi watu walishalipwa, na kama watu walishalipwa miaka mingi, kwa nini serikali isifuatilie hili swala kubomoa lile eneo waliokuwa watu wameshalipwa?
Na